Ukistaajabia Musa utaona ya Firauni, ila huu ni zaidi ya ufirauni. Bibi mmoja mwenye umri unaokadiriwa kati ya miaka 80 hadi 90 amefanyiwa kitendo cha udhalilishaji kwa kubakwa na kijana mwenye umri kati ya miaka 40 na 45 katika shehia ya Dole, wilaya ya Magharibi A, Unguja. Kwa masikitiko makubwa, bibi huyo anaeleza namna alivyokutwa na mkasa huo na ameiomba serikali kumsaidia ili aondokane na matatizo hayo.
Wakati zishaanza manyunyu ya mvua, nikasikia kwa kitu gani? Nikachukua tochi nikamulika, ikawa kimya kimya, nikazima nikalala. Mara tena alipofanya kupu, maana madumu nilikuwa nayaweka mlangoni, halafu kaya piga teke kaingia, kabirukira ndani. Mara kaona huyu mtu ananipapasa, aka kitu gani? Nyamaza. Kaona leo mambo. Basi tukawa hapo purukuchu purukuchu hapo. Nguvu za bwana za mtoto mdogo na mimi nimeishiwa makambo kama haya. Basi hapo alilomleta katimiza, kamwambia mimi lakini kwa nyuma utaniua. Tunashindana hivyo hivyo. Basi ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kanijalia, akamwambia ngoja nikazisaidie. Apitia huku, kasema hata natoka nje. Nikatoka nikaufungua mlango kwa nguvu leo nje. Nikautia kufuli, nikautia tumbuo, nikaenda ujirani nyumba hii na hii ati. Mama inuka, nani hii nimefahamiwa Akatoka huyo mwanamke. Vipi mama? Kasema kaingia mtu mwangu. Kusikia hivyo katimuka mbio, kapitia mlango wa nyuma, huwa kama huwa wa makuti akakata huyo. Kumbe hiyo shati wakati asijua anaingia, asubuhi watu wakaliona linaning'inia. Kuning'inia akaona shati la fulani, kula mmoja wanaolijua. Kabidi ikapelekwa kwa sheha. Basi ndio hayo mwanangu yalonifika.
Ni mara ngapi mama sasa tukio hili linatokezea kwa upande wako?
Mara ya tatu au ya nne.
Hizo mara tatu au nne zilizotokea hapo nyuma ulikuwa unashtaki kupelekwa kwa sheha kama ulifanya mara hii?
Tulikwenda Mwela. Mwela huko mtu atafutwa huyo nini hii akamatwe. Sasa ikawa ikafifia ikawa ji, kashukuru Mungu. Ya pili tena asubuhi, asubuhi mchana unachomoza katuingilia ndani. Tulikuwa wawili na mwanangu. Alikuja mgeni wangu hapo nyumbani. Kalikaba mdomo vile vile.
Kwa alipokuja wakati mkoa wawili, alifanya tukio lake kwa nyote wawili.
Hakufanya, ilikuwa asubuhi, nakwambia asubuhi. Sasa huyo mgeni wangu aliokuja alikuwa nyuma huko anazisaidia.
Mama, umeitwa leo Ikulu na Dr. Shein, utamwambia nini kuhusu matukio hayo udhalilishaji hasa kwa watu wazima kama nyinyi?
Mimi ninaweza kwenda baba nikasema hivi hivi. Maana nateseka hasa hapo nakwenda naona uchungu hasa. Hivi sasa natoka huko.
Mbakaji huyo hakuanza kwa bibi peke yake kutaka kufanya kitendo hicho, bali alianza kwa jirani ambaye anaishi karibu na bibi huyo. Ni mama mjane mwenye watoto watatu. Anaeleza kwa uchungu mkubwa jinsi alivyonusurika na kitendo cha kubakwa licha ya kupata hasara ya kuibiwa kiasi kadhaa cha pesa alizokuwa akiendeshea biashara zake, na kwa kiasi gani amepata ushirikiano mdogo kutoka kwa waliopokea kesi hiyo, sambamba na kumuomba Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuingilia kati masuala hayo.
Mimi kwangu alichofanikiwa kukifanya, alichukua pesa 100,000 na shilingi 80,000. Ndio alichochukua, kwa sababu nilikuwa nimelala na siku nyingi najiamini na zile pesa, nilikuwa mimi ni mtu wa biashara, biashara zangu ndo kama hivyo. Nilipokea pesa zangu mwenyewe za upatu, kwa hiyo nimezitia kwenye kipochi nikaeka ndani. Unajua nyumba za Kiswahili kama unavyoziona hizi. Nimeweka pesa za kipochi changu kwenye meza, alivyokuja alifanikiwa kukichukua kitu hicho, ndo alichofanikiwa kukichukua. Baada ya kumguna ndo alipotoka mbio.
Ameingia kwa vipi? Alivunja mlango, mlango unakuwa kawaida upo wazi?
Alitoa mlango, aliuvunja sababu ni mlango wa bati ambao uliwekezwa tu. Kwa maana hiyo yeye alitoa ule mlango, aliupiga teko kutumia nguvu.
Unasema ilikuwa ni majira kama ya saa 6 na dakika 10, maana ilikuwa ni kiza. Hivi ulifanikiwaje kujua mpaka rangi za nguo baada ya kusimamia?
Kwa sababu unajua ndani unapolala, sisi Waswahili tunataza vibatari.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nina taa ya kibatari nimeiweka na halafu nimeizinga na kitu. Na unajua ukitulia chumbani unakuwa unaona mwangaza weupe, unaona sasa mtu anaingia yote unamuona. Kwa hiyo mimi nilimuona mwanzo mpaka mwisho, na halafu ni mtu ambaye ana tabia ya kupita, sizungumzi naye, sicheki naye, ni salamu tu, ana tabia ya kupita na kupituka. Na halafu jioni ya siku ya Ijumaa mimi nilimuona na nguo zile zile, na halafu na siku hiyo ndo kaingia ndani, nimemuona weupe wa ndani mle mna taa ya kibatari lakini imeziba.
Kwa upande wake, jirani wa bibi huyo ameeleza kuwa ni mara kadhaa bibi huyo amekuwa akifanyiwa vitendo hivyo, na hii imekuwa ni mara tatu, na wamekuwa wakifika sehemu husika za kupeleka kesi, ila zimekuwa zikikosa mwendelezo na kuachiwa huru kwa wafanyaji na kuendeleza vitendo hivyo ndani ya jamii yao.
Vitendo kwa kweli yani kwa sasa hivi kwa kwetu yani vishakisiri yani, kwa sababu ndo tunaona sasa hivi hatima yake. Bibi kama yule bibi yule pale apungue miaka 90, yule bibi kwa kusema yule bibi miaka 70 80, kama tunampunguza, kama tunamnyima haki yake. Yule bibi sasa hivi tuseme mathalani apungue miaka 90 yule bibi. Aha. Sasa ile swala kiasi fulani sasa hivi nakwambia kwa hapa kwetu sasa Unguja sasa hivi ile swala yaani ilishakuwa kama sijui kama kitu gani. Yaani watu wanachukulia kama vile labda sijui kama kitu gani tu vile mtu labda kama vile mtu anatoka kwake tu labda anaweza kidukana akanunua maharage vile kwake akachambua vile akateleka akapika akala akashiba akashukuru. Yaani imekuwa swala la kawaida tu, imekuwa imeonekana sasa hivi, kwa sababu kama huyu wa mwanzo huyu wa mwanzo aliye kufika kule, kwa sababu huyu wa mwanzo mambo fulani alikuwa hana nguvu, kwa sababu wa mwanzo alikuwa mama bibi yake yule wa mwanzo alikuwa bibi yake, ilikuwa nahisi kama alikuwa ana nyadhifa fulani mambo haya ya haki za wanawake, bibi yake alikuwa anahusika. Sasa wa mwanzo yule bibi alikuwa hata kama anaenda kwa share alikuwa bibi hapati support nzuri. Sasa serikali, mimi kwa shauri wangu nilikuwa naomba mambo kama haya yanavyotokezea, hususani mambo kama hili hapa tulizungumza hapa sasa hivi. Kwa sababu ile tuzungumza hapa sasa hivi, kijana huyo hapa shati lipo, kofia ipo. Sasa kama ni ushahidi, ushahidi ndio huu hapo. Sasa kijana kama huyu uthibitisho upo, kila kitu kipo. Kijana kama huyu kiasi fulani mimi nilikuwa naomba yani katusaidie, upo, kila kitu kipo. Kakoswa kakoswa kakoswa, angalau kile miaka 20, miaka 15, yani hapo ndo kakoswa kakoswa.
Naye mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Dole, Salama Matias Masanja, amesema kuwa amefikishiwa taarifa za kesi hiyo na amechukua hatua kadhaa za kuweza kusimamia kesi hiyo na kuchukuliwa hatua, sambamba na kuwaomba viongozi mbalimbali wa serikali kukaa chini na waendesha kesi za udhalilishaji ili waweke mikakati madhubuti jinsi ya kuendesha kesi hizo.
Kwa kweli ushirikiano wa polisi na mimi mpaka sasa hivi sijauelewa, kwa sababu waliniambia nitulie, watanipigia simu. Kutoka tarehe 8 mpaka leo tarehe 13, tarehe 5 mpaka leo tarehe 13 sijapata ripoti yoyote. Lakini nimepanga tukijaliwa siku ya Jumanne nataka nirudi tena polisi nikaulize kilichokwama ni nini, kimya hichi vipi?
Nini kinachosababisha matukio haya mpaka leo bado yanafumbiwa macho na hayachukuliwi mkazo mkubwa hasa?
Kwa kweli hilo ndo jambo moja kubwa linatushangaza au linaturudisha nyuma. Hatujui kule polisi hasa kuna ni, kwa sababu tatizo likishafika polisi, polisi ndo liebuke, lipelekwe kama mahakamani, liongelewe mahakamani, kama kufa likafia huko mbele, lakini linaishia pale pale counter. Sijui kilichopo pale counter.
Neno lako kwa serikali kuyakomesha haya kwa wazee na watoto wanaobakwa?
Kwa kweli kwanza lianziwe hapa polisi. Polisi kwanza ndo hapa lianziwe, kwa sababu polisi ndo panapolala mambo yote. Mtu anapeleka kesi yake inafunikwa polisi, counter ndo inapofunikwa. Kesi inatakiwa ikishafika pale, ishajazwa kwenye faili, anapewa mkuu wa kituo, analikagua, akishalikagua ipelekeni mahakamani. Au vipi? Tutakwenda malizana mahakamani. Lakini inaishia hapa counter. Ukitizama toka tarehe 5 mpaka leo tarehe 13 liko counter linasubiri nini? Na mhalifu wanaye, sijui kama wanaye washamwachia. Kwa kweli tunaiomba serikali au tunamuomba rais. Rais tunamuomba hawa polisi akae nao chini, ayaongelee hasa masuala tunayoyazungumza. Rais akae nao chini, hawa polisi ndio wanaoyaharibu au ndio wanaosababisha matatizo, kwa sababu likienda kule hawalichukulii nguvu. Au tuelekezwe njia gani ya kupita nyingine zidi ya hapo polisi.
Kutokana na kuendelea kwa vitendo hivi, licha ya serikali kufanya juhudi mbalimbali kukomesha vitendo vya udhalilishaji, unadhani nini cha ziada kifanyike kuondokana na janga hili la kitaifa?
Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.